Muda mrefu hatujaonana.
Heri ya mwaka mpya bwana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwako pia.
Asante, asante.
Sawa. Wewe ni moja kati ya wafanyabiashara mashuhuri lakini pia mahiri sana hapa mkoani Dodoma. Wakati tunasikiliza speech pale ya Madam Sabi, alisema akasimulia tukio lake ambalo lilitokea la baba shop yake kuungua. Sasa nataka kufahamu kwa upande wako kama mfanyabiashara, unaweza vipi kujiweka, kujidhatiti kuepukana na vitu kama hivyo? Kwa upande wako umejizatiti kwa namna gani?
Unajua majanga uwaga hayana formula. Huwezi kusema unajizatiti kwa majanga. Hilo ni kumwomba Mungu tu aepushe. Lakini hakuna mtu anaweza akajua nini kitatokea. Unaweza ukajizatiti na moto yakatokea mafuriko. Kwa hiyo ni jambo aliepukiki hilo.
Sawa. Baada ya tukio hilo akakaa kimya kidogo, hatimaye leo sasa amefanya grand opening, amekuja kwa namna nyingine. Binafsi umetembelea ndani, umeona kila sehemu, sehemu ya sauna, sehemu ya manicure, ya pedicure, umeionaje?
Ameitengeneza kisasa kweli kweli, amejitahidi sana. Ametengeneza kimataifa kabisa. Kwa kweli anastahili pongezi.
Sawa. Nikikupa nafasi ya kumzungumzia Sabi Love, unaweza kumzungumzia kwa namna gani?
Ni msichana mpambanaji, mtu anaishi kwenye ndoto zake. Yaani na imani atafika mbali kwa sababu kwanza hakati tamaa, kama unavyosema alipata janga lakini akajipanga akarudi tena. Kwa hiyo ni msichana ambaye ana nidhamu ya pesa na nidhamu yake yeye mwenyewe binafsi. Na hisi ni mtu ambaye akiendelea na tabia hizi atafika mbali sana, atakuwa mfanyabiashara mkubwa sana.
Mkurugenzi, safari hii soko limekuwa, wanawake tunaona wengi wamejiingiza kwenye soko la biashara. Sio kama hapo zamani tulikuwa tukiona tu ni wanaume ndio wanajiengage. Sasa hivi wanawake wameamka. Binafsi nalizungumziaje?
Ni kweli. Kwa sasa hivi nadhani kila maduka 10 utakuta maduka 8 ni ya watoto wa kike. Watoto wa kike wameamua kufanya kweli. Wasichana na wamama sasa wameamua. Na nadhani kama hali itaenda hivi baada ya miaka 5 ijayo, uchumi mkubwa utashikwa na kina mama.
Sawa. Hapa Dodoma pia wapo wanaofanya vizuri, hata nikikwambia kidogo uzungumze nao hapa, walau hata kwa wataja wawili watatu, kwa kutia tu moyo, unaweza kuambia kitu gani?
Mimi nawafahamu wengi, lakini wale ambao wako karibu na mimi ni huyu Sabina, yuko Salome Collection, yuko mdogo wangu anaitwa Doreen Mbise na wengine wengi. Wanafanya vizuri, wako kwenye vyakula kina Rehema Biriani, kina Mila. Kwa hiyo wanajitahidi, wanafanya vizuri na wanakwenda mbele, hawarudi nyuma.
Unadhani wanaume wanafeli wapi sasa hivi?
Sasa hili mimi kwa mtazamo wangu kama mzazi, kama mtu mzima, nadhani vijana wa kiume kama wanajisahau, ama ni mifumo imewasahau au sisi wazazi na walezi. Kwa hiyo wamekuwa ni watu kama wako nyuma sasa kwenye maamuzi, kwenye kufanya kazi, na hata ukiajiri watoto wa kiume wa umri fulani hawawezi kufanya kazi.
Unadhani enzi zenu kipindi cha ujana na vijana wa sasa hivi katika swala zima la kujituma kwenye kazi, utofauti uko vipi?
Utofauti mkubwa, kwa sababu vijana wa sasa hivi mpaka saa 4 unamkuta kijana amelala, hataki kazi. Yaani wewe labda umwamshe au, lakini zamani ilikuwa kazi inakuwa wito, unatoka mwenyewe, yani kwamba sasa nafanya kazi. Sasa hivi mtu anafanya kazi kidogo, kesho anachelewa, anakwambia jana nilifanya mpaka usiku. Kwa hiyo hasa kwenye upande wa watoto wa kiume kuna tatizo.
Okay.